Mahali popote ambapo Mungu anakaa kama hapa, ukiingia unajisikia furaha. Kwa unajisikia kufurahi sana asubuhi ya leo kuwa hapa, na especially kwenye kipindi hiki Sunday Worship. Naam.
Amen. Wow, karibu sana. Wakati unaandika nyimbo zako, ni kitu gani ambacho unakuwa considerate? Ni lazima ukiconsider. Kuna mwingine ambaye lazima yeye labda alale kwanza amke aandike. Kuna mwingine lazima aombe kwanza ndo aandike. Kuna mwingine akiwa anaoga, yani yeye nyimbo anazipata akiwa anaoga tu. Kwa Emmanuel Mgogo iko vipi? What is the thing that you most consider when you're writing your songs?
Asante kwa swali zuri. Ni swali ambalo nataka kujua siri. Sasa bahati mbaya siri ikiwa siri, sasa ikitolewa inakuwa sio siri. Kwa naomba niseme kitu ambacho sio siri. Kimsingi mimi kama mwimbaji wa nyimbo za Injili, Injili kiini chake ni Yesu Kristo, kwa maana ya neno la Mungu. Ninapokuwa napata message ya wimbo, kwanza lazima nihakikishe iko line up na neno la Mungu kibibilia. Kama haiko kibibilia, itabidi niwe na muda wa kutafakari na kumuuliza Mungu hii ni nini. Lakini mara kadhaa huwa napata nyimbo. Njia kuu kabisa ambayo Mungu alikuwa ananipa nyimbo ni nikiwa kwenye ibada. Kwa mfano, labda nabii Clear Malisa anaweza kanahubiri somo, nikabarikiwa sana, yani nikajisikia nimejengwa. Huwa kuna sauti inaniambia, unaonaje vile we umebarikiwa, sina wengine wakabarikiwe zaidi. Kwa huwa naingiwa na mzigo wa kuona kama tumehubiriwa hapa, ngoja na mimi nichukue hili neno, nikiliimba najua kuna maelfu ya watu watabarikiwa. So kinachokuwa kinanisukuma ni ule moyo wa kuona wengine na wenyewe wapate kile ambacho nimekipata. Ndipo sasa huwa naingia kwenye maombi, na mara kadhaa mimi huwa naanza kuandika mistari kabla ya melody kuja. Labda ndo maana nyimbo zangu kidogo nyimbo zangu naona ni ndefu, lakini huwa inakuwa hivyo kwa namna moja ama nyingine.
Amina. Wow. Mpigeni makofi kwa jibu zuri sana. Emmanuel, unaamini kwamba watu wengi wakiokoka, especially tuseme kwa wanaume, twende kwa wanaume, upande wa wanaume.
Ndio.
Wanaume wengi wakiokoka na kumpokea Yesu, ni kweli wanabadilika kiroho, lakini sio kimwili au kitabia. Kuna zile tabia ambazo tunazo, si ndio? Utakuta wanaume wengine bado wana zile tabia ambazo labda sio nzuri kwenye ndoa. Let's say bado ni mkali, hataki mke wake apendeze, hataki aongee na watu, ana wivu wa kupitiliza. Hiyo inakweje? Unasaidiaje wanaume ambao wameokolewa kwa damu, wakija kanisani wanabubujika kwa Roho Mtakatifu, wanaweza wakahubiri vizuri, lakini ikiingia kwenye nyumba zao, kwenye ndoa zao, bado kuna zile tabia ambazo bado ni zina ukakasi au za kuumiza ndoa zao. Hapo nataka kupata ushauri wako kama mtumishi wa Mungu. How do you handle this? Na unamsaidiaje mtu ambaye yuko hivyo? Wanawake nadhani nimeongea sahihi, si ndio?
Asante. Wokovu ni mabadiliko yanayoanza kwenye roho ya mtu, kwa sababu mtu ni roho, nafsi na mwili. Yakishaanza kwenye roho, yanakuja kwenye nafsi na mwisho yanajidhihirisha kwenye mwili. Sasa cha kwanza kuokoka ni roho ya mtu. Ule wokovu unaopatikana kwenye roho, ile nguvu ndo inatakiwa ije kwenye nafsi. Kwenye nafsi ndo kuna maamuzi, tabia na kadhalika. So roho ikishaokoka ikawa na nguvu, Paulo anasema itoeni miili yenu. Yaani maana yake roho iwe na nguvu juu ya nafsi na mwili, ndo tunaleta hayo mabadiliko mengine yanatokea. Lakini kuna mabadiliko ya asili, nature ya watu haiwezi kubadilika. Kwa mfano, wokovu haumbadilishi mwanaume kuwa mwanamke,